Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah, amma ba'd. Mpenzi msikilizaji, baada ya kumhimidi Allahu subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tuelewe kwamba tuko katika zama ambazo kwamba kila moja yuenda mbio kutafuta asaada, kutafuta amani, kutafuta kufaulu. Na baadhi ya watu wakafikiria kufaulu kuko katika kutafuta mali, na wengine wakadhania kufaulu kuko katika kutafuta vyeo, na wengine wakadhania kufaulu kuko katika kutafuta sehemu ambazo kwamba alizoharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wanahangaika, kila mmoja anatafuta saada, lakini twauliza suala, aina tajidu saada, ni wapi utapata kufaulu na amani? Walhaqu anna saadata lan tunala illa bitaqwa Allah. Ile kiukweli, japokuwa kuna watu hawaamini na wanapuzia, lakini kiukweli ni ya kuwa saada, amani inapatikana katika kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Kwanza bitaatihi, kumtii Mola jalla jalalu, wa taati rasulihi, na kutii mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa bilbu'di anil maasi wasayiati, na kuambali maasi na madhambi. Qala subhana, ndo Mola subhanahu wa ta'ala akasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Yoyote anayetaka saada amtii Allah, amtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amche Mola subhanahu wa ta'ala. Hapa ndo tapata as-saada. Wabillahi tawfiq.